Mwanaharakati mmoja wa haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Uasin Gishu amedai kupokea vitisho baada ya kufufua na kuwasilisha kesi katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu kuhusu masaibu ya maelfu ya vijana wanaodai kutapeliwa baada ya kuahidiwa kuwa watatafutiwa ajira katika mataifa ya ughaibuni likiwemo taifa la Qatar wakati wa michezo ya kombe la dunia. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka na mengi zaidi.
Tangu mwezi wa 9 mwaka uliopita, mamia ya vijana wamekuwa wakiandamana katika kaunti ya Uasin Gishu wakidai kutapeliwa mamilioni ya pesa na shirika la First Choice kwa minajili ya kuwatafutia ajira katika mataifa ya kigeni. Awali tarehe 15 mwezi wa Mei mwaka uliopita, vijana 200 walifanikiwa kutafutiwa ajira katika taifa la Finland katika hafla iliyohudhuriwa na waziri wa leba wakati huo Simeon Chelugui pamoja na viongozi wa kaunti ya Uasin Gishu. Hali hiyo ilionekana kuhalalisha shughuli za kampuni hiyo na baadaye kuvutia vijana wengi waliokuwa wakisaka ajira.
We are frustrated na tumefika mwisho.
Hata hivyo, mkurugenzi wa kampuni hiyo Judy Jepchirchir aliwataka kuwa na subra, akisema watarejeshewa pesa zao.
So the 3-month program is ongoing, and we want to inform them that they are supposed to be patient at this point. And also I want to inform the applicant, those who are wishing to withdraw, there is always a way of how they can withdraw.
You find kesi iendelee kotini.
Na wiki iliyopita suala hilo likawasilishwa katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu.
Walipoleta petition ikaangaliwa, ikaonekana imeweza kupita viwango vyote, na sisi tukiwa kama oversight role tulikuwa na jukumu ya kuketi ili tukaweza kuona jambo hili, je, lina uzito ama ni watu wanataka kuharibia wengine majina.
Na sasa mwanaharakati aliyewasilisha suala hilo bungeni anadai kutishiwa maisha.
Tarehe 18 I was in Eldoret, nilikuwa naenda Langas over shughuli za kikazi kawaida saa 5. Watu wawili walini sandwich, mmoja was huge black na amevaa miwani. Mmoja akanishika masikio na akaniambia, "Sikiza, wewe Kipsigis. Hii mambo unafanyia hapa Uasin Gishu, enda fanyia Kericho Streets. Na uachane na watu wa First Choice na director wake. Or else usipoacha utapatikana kwa mto."
Sio vyema wakati unatetea haki ambayo mmoja ama njia moja au nyingine ameweza kusurutishwa, akaweze akaangamizwa kwa sababu ya kutetea haki.
Kisa hicho kimeripotiwa katika kituo cha polisi cha Central mjini Eldoret, huku vijana wakiendelea kulilia haki yao. Gabriel Kudaka, NTV.